Ramadan. Kutana na Alwiy Muhanna katika mazuri ya Ramadhan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi faddala awqati Ramadhana ala ghayrihi min al-azman wa anzala fihi al-Qur'ana hudan wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatul iman, ni siku nyingine tena katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hatuna budi isipokuwa ni kuzizidisha shukurani kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutujalia fursa kama hii. Ahlan wa sahlan wa marhaba, ndugu zangu, niwakaribishe katika kipindi chetu hiki cha Mahasinu Ramadhan, tukiendelea kupeana mazuri katika mwezi huu mtukufu Ramadhani. Ningependa kushare pamoja na ninyi kuzungumzia umuhimu wa kuiswali salatu tarawih, swala ambayo haipatikani katika miezi mingine isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, lil asafi shadid, kuna baadhi ya watu wanaiona swala hii salatu tarawih kama vile ni adhabu baada ya wao kuswali salatu al-isha, tena kuswali raka nyingine wakaziona kwamba ni uzito kwa wao, basi wanakuwa wanazipuuza. Mwezi mzima utakuta mtu aidha kaswali salatu tarawih mara moja, aidha kuna mwingine hajaswali kabisa kwa kutokujua umuhimu wake. Lakini ni swala ambayo ina faida kubwa sana kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana akaiweka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na hakuiweka katika miezi mingine. Katika moja ya maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam asema, lau ya'lamu al-abdu ma fi Ramadhan, lau angelijua mtu yoyote ama mja yoyote kuhusiana na mambo gani mazuri gani yaliyoko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, la wadda an yakuna ramadhanu sana, basi mtu wa namna hii angelipenda Ramadhani iwe ni mwaka mzima. Na leo hii ndugu zangu katika imani, ewe ndugu yangu unayonifuatilia na kunitazama na kunisikiliza, lau ungelijua mazuri yaliyoko katika salatu tarawih, basi ungelipenda salatu tarawih iendelee mwaka mzima, kila siku iweko. Lakini ndugu zangu katika imani, haya ni mazingira ambayo baadhi yetu tunajiandalia wenyewe mpaka salatu tarawih inakuwa ni nzito kuitekeleza. Mathalan, kuna watu ambayo leo ikifika muda wa iftari, mtu anashindwa kujizuia na kuwa na pupa katika kula chakula, anakuwa na pupa katika kuzidisha chakula na kula chakula kingi sana ambacho kinamletea madhara, baada yake anashindwa kuswali salatu tarawih. Akirukuu, akisujudu, basi hata zile pumzi zinakuwa zinatoka kwa tabu, kwa sababu tu amekula chakula kingi, amekunywa vinywaji vingi vinavyomtia uzito na uvivu katika mwili wake. Ndio mwanawazuoni Abul Fath al-Busti asema katika moja ya maneno yake, ya khadim al-jismi kam tashqa bikhidmati, ewe mwenye kuhudumia mwili, mara ngapi umekuwa muovu katika kuhudumia mwili, unaulisha chakula kingi ambacho baada yake kinakuletea madhara, unashindwa kusimama kuswali salatu tarawih. Atatlubu ribha fima fihi khusran, je, unatafuta faida sehemu ambayo ndani yake kuna hasara? Unajua ya kwamba ukila chakula kingi basi salatu tarawih itakushinda. Kwa nini unakula chakula kingi ambacho kinakuletea uzito, baada yake unashindwa kuswali salatu tarawih? Kwani ukila chakula kidogo alafu baadaye ukimaliza kuswali salatu tarawih ndo ule vizuri, utakuwa umepungukiwa nini? Kwa sababu utakuwa una faida, umeshaswali salatu tarawih. Hata ukila hapo chakula ambacho unakiona wewe ndo saizi yako, utakuwa tayari ushajipatia faida kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kulikoni katika iftari unakula chakula ambacho kitakuletea uzito, baada yake ukashindwa kuiswali salatu tarawih. Katika faida moja ya salatu tarawih, kwanza ni kusamehewa mja madhambi yake, kama hadithi ambayo ni mashuhuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Man qama ramadhana, ai kama wanazuoni wanavyotuambia, qama layaliyahu musallian, yani mtu akasimama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani Mausiku ya mwezi mtukufu Ramadhani akasimama ilhali ya kuwa anaswali salatu tarawihi, lakini akajibidisha pia katika kuswali swala nyingine za sunna. Imanan, lakini akawa na imani. Wanazuoni wanatuambia hapa, ai tasdiqan biwa'di llahi bithawabi alayhi, yani mtu akasadikisha kweli ile ahadi Mwenyezi Mungu aliyomwahidi kwamba akisimama basi Mwenyezi Mungu atamsamehea madhambi yake, akasadikisha ile ahadi ya Mwenyezi Mungu kwamba atamlipa thawabu ambazo ni nyingi. Wahtisaba, lakini talaban lilajri la liqasdin akhar min riyai wa nahwi, ikiwa kusimama kwake ni kwa ajili ya kutafuta malipo yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sio kusimama kwa kusudio jingine kama vile kujionyesha, anaswali salatu tarawihi kwa ajili ya kujionyesha, la, hapo malipo utayakosa. Ama unaswali salatu tarawihi kwa nia nyingine ambayo sio nia hii ya kuwa kwamba unataraji na unatafuta thawabu zake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ukisimama hivyo Mwenyezi Mungu ataweza kukulipa malipo yaliyokuwa makubwa, atakupa thawabu nyingi, lakini atakusamehe madhambi ambayo katika miezi mingine umekuwa ukiyafanya. Kwa ndugu yangu katika imani, hii ni faida moja katika faida za kuswali salatu tarawih. Fikiria kwa nini Mwenyezi Mungu hakuiweka katika miezi mingine, aiweke tu ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, kwa sababu ni mwezi wa kuchuma na Mwenyezi Mungu ameweka mazuri mengi ndani ya huu mwezi mtukufu Ramadhani ili tupate kuchuma zaidi. Moja katika hayo mazuri ni hii salatu tarawih. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, nilipenda kushare pamoja na nyinyi kuhusiana na umuhimu wa salatu tarawih ili tupate kujibidiisha kwa wingi kuswali salatu tarawih, itupe faida kubwa mbele yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulipe malipo yaliyokuwa kamili katika kuiswali salatu tarawih na kutekeleza amali nyingine katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Mahasinu Ramadan.